بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashba ilmu ya nafi'i na amalia salihin. Hai leo chinakanza mtasa chimo katika kitabu ya tauhidi. Leo chinakanza babun la yudhbahu lillahi bimakanin yudhbahu fihi lighairi llah. وقول الله تعالى لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم. Na عن ثابت بن ضحاك قال: نذر رجل أن ينحر إبلا ببوانة، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قالوا: لا. قال: هل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قالوا: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوف بنذرك فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله ولا فيما لا يملك ابن آدم. رواه أبو داود. Isa babu hii nako hada babu la yudhbahu haitindowi yani lillahi, muntu hatindi yani chintu kakisa Mujitu subhanahu wa ta'ala bimakanin, mahala yudhbahu fihi lighairi llah, nayo hutindowa hukusudilowa shokwa Mujitu. Yani isa omuntu maanaye nakhtindo apo mahala iyo yena mtindila Mujitu, lakini mahala iyo wantu wafanyize hutindilowa shokwa Mujitu, hata naye shtoshowa kakwaye namtindila shokwa Mujitu kakisa jizo rebela angala naye namtindila Mujitu tena isa nakuonyezo yani tambile yani maanaye nakuonyezani mahala hii ihya ma yani ma kana shirkan, yani mahala hufanywa jawabu za shirki nawe nasula kufanya jawabu za taa za Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini liajli hufanywa jawabu hizo we hufanye kasani hata stoshowa nawe nakufanyiza iyo shirki iyo tambile iyo tena ambaye la yudbaha aijuzi mtu kwaye naktinda. Isa jisa mathalan Masjidu Dhirar. Masjidu Dhirar ni msikiti iwashila, lakini kasdi iyo msikiti iwashila iyo kasani hada yani kuwao kureba wantu kuvuka msikiti iyo yingine Masjid Quba tambile, lakini kasdi yao wao wakililo masjidi iyo waliqasdi fasad, kufanya fasadi kati ya Islamu tambile. Maana msikiti wa Abdullah Mujitu taku shiari ya Islamu ya dhahiri honyesho kana msikiti taku hata wao mtulubie mtume wae kenda sala mtume wa balani kwa hata kenda sala kwa make Mujitu ndiye mshikizo wa him rebele ambaye sende sisale tambe ivila Masjid Dhirar tambe nayo isa mtume na sura kenda hapo kumabudila Mujitu, yani na sala mtume msalla mtume mwingine msalla Mujitu, lakini kasdi ya qardhi washila msikiti hiyo sio kasdi sura, ni kasdi ya ufasidi kakisa jisio isa tumerebela isambila sendre sisale muskiti hiyo tena hapa na kwenye nako isa mahala hii nayo hutindiluwa shokwa Mujitu wantu mtindila walii ambo jini ambo malaika ambo mtume ayi chintu wao abudu ambo ishaka ambo ijiwe wanamtindilo mahala hiyo hutindiwa kakisajisio wenawe nasula kenda mtindila Mujitu rebela kasani hada dharia hiyo wantu wasitoshe kuwawe nafanya jisio nawe na jisa awo wantu awo wanafanya jisa muskiti hiyo masjidu Dhirari rebela mtume ambaye fala yajuzu salata fiha senda sisale ambila mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena nakuonyeshani tena babu itarjama hii maana yani rebela tena annahyu an dhabh lillah, muntu rebela kumtindila Mujitu fi makanin uidda lidhabhi lighairi llah, mahala ifanyiza tayari hutindilosha kwa Mujitu tambile nakuonyesha jisio tena nanko iyo nakuonyesha nako mashru'iyati salatul jamaa tambe ni sala jamaa ni chintu mashruu kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam rebela yaksala muskiti ya Dhirari, lakini tukurepewa kwa abena sala salatul jamaa tambe hiyo nakuonyesha jisio tena anna almaasi na kama maasi nako tuathiru fil amakin, kufanya taathiri Ya mahala hiyo wakadhalika hiyo ibada nayo hufanya taathiri. Tambi na khuzani tena hiyo maasia chwa mahala ni maasia hufanyiza taathiri mahala hiyo kasani sarebela hiyo mahala hiyo kasani hutindua shok hutindua muntu shokwa mujitu hiyo tena mahala ifanyiza taathiri. Ya pili hiyo taa ibada hiyo yawe nafanywa nafanyiza mujitu lakini rebela kambia asifanye ibada hiyo kasani hata wantu wachende washifikire sahade kwa unaye enzele fanyize ibada hiyo ni mahala hiyo maadamu tundila kwa mujitu na enzele fanyize kasa jisio isa rebela mbilize barebela hiyo mahala na rebela hiyo ibada maana ni ibada sahiha so mbovu lakini rebela kasa jisio rebela tambie tena na kwanzani tena hii kwa mujitu subhanahu wa ta'ala muntu chuaina mpenda mujitu ithbatu mahabbata lillahi subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nako mashru'iyati sadd ad-dhara'i almusila ila shirki ayi chintu utasawaru kwayo kukomeza ila shirki rebela yambe sanye isa wa muntu utanafanya khalta ye na mtindila mujitu lakini maadama mahala hiyo hutindila kwa mujitu rebela ambaye sende hiyo sadd dharia. Na kuza angali dini jisao ifanyizo jawabu za shirki jawabu yani muhimu ifanyizo na kuonyeshani mtu huyu rakureboa hapo tu mahala hiyo illa kwa sababu hiyo rebela. Farmaki hadi an Thabit ibn Dhahhak qala nadhara yani rajulun an-nadhru ma'nahu fi al-lugha al-ijab muntu fanyize chintu wajibu iluke yeso wajibu iluke ka shar'a kama mujitu ndafanya wajibu iluke ndiye fanyizo nafsiye wajibu iluke hada maana lughatan nijisiyo na shar'an ilzamu al-mukallif muntu mukallif yani muntu yani balighi kalifile nafsiye mukhtaran ndiye dorseto ya nafsiye lillahi liajli ya mujitu kufanya chintu so wajibu iluke ka asli ya shar'i oyo ndiye hadwa النذر. Tena nini hiyo farqi baina an-nadhri na chilapo al-yamin farqi katika yimoni ini imo farqi an-nadhri ni chintu mbali na chilapo ni chintu mbali. An-nadhri kasana da ni mtu lazimile kufanya ibada nafsiye ibada hiyo sio wajibu ka asli ya shar'i. Ama al-yaminu ama chilapo ni aqd ni mtu funzulu aqdi na mujitu subhanahu wa ta'ala jisai ku akida jawabu hii wallahi na kwa hato mtu fulani ile ka safari kasani ya ile kulapo fanya taakidi kwa muntu oyo ile ka safari am uko mtu ambaye atakuya ka safari mtu uje tasa kwa makali wallahi ile ni meno ndimi nafanya taakidi yani tambile. Ama nadhri na kwa hada lillahi alayya nadhru min mujitu balani kwa amina kufanya jambo fulani tambile hiyo tena farqi kati ya chilapo na hiyo nadhri. Farqi ya pili katika yimo al-nadhru la budda min fi'lihi tambile hiyo chwawenge nadhiri lazima kuawe na kufanya hiyo nadhiri hiyo sawaan kana mutlaqan au muallaqan ambo inawe chintu hadi mathalan lillahi alayya nadhru ana asum ninge nadhiri kwa ame kufunga tambie hiyo hada nadhru mutlaq tafunga ayi munti ayi wakati ambo muallaq tambie chiwa muntu fulani mujitu mpozeze ambo maana wachiwaye pozele pete afia mina ninge nadhiri kwa amina kufunga siku tatu hiyo hada nadhru muallaq pozele maana wa wajibu kwa awe na kufunga siku tatu tambie. Farqi nyingine yimo alyaminu tahillu bilkafara yamini hiyo chuawe la sile takhtumula kafara hiyo yamini. Farqi ya tatu aqdu nadhri makruhu wawe na kungia nadhiri ni makruhu aslan bal muharram bal ni haramu wanazuona hadilo ndio sahiha kwa kuwa nadhri ni haramu kwa sanada jaa hadithi sahihi Muslim Mtume hadi la tanzuru yani singileni nadhiri yani ni haramu maana hiyo nadhiri ambie hiyo nadhiri asli ni haramu lakini chuawe nge nadhiri kwa wajibu kuofisha nadhiri hiyo. Alyaminu yamina ghaira manhi anha hiyo chilapo takureboa takambiliwa basilape takulapa chwa yiko sababu ya takulapa tambie. Farqi nyingine yani yimuka hiyo chilapo na nadhiri katikao hiyo nadhiri lazima kuawe na kuofisha ni wajibu kuawe na kuofisha chwa nge nadhiri tambie. Ama chilapo so wajibu kuawe na kuofisha tambie. Isa tena hiyo ndio maana hiyo nadhri tambie. Hapa tena kama hadi qala nadhara rajulun an yanhara Ade kwa muntu inge nadhiri kwaye nakhtinda nahri, yani huwa niqasa ya ngamila. Ngamila ndio adwa nahri nahr, ama ngombe na mbuzi utindoa tambe utindoa. Isa tena u inge nadhiri kwa an yanhara ibilan, kwa namtinda ngamila bibawanatin. Bibawana ni mahala karibu ya Yambu, isa Saudia iko hadwa karibu ya Yambu, hiyo ni mahala tena mahala hiyo inayo hada bawana, hata isa iko mahala hiyo nafsi ina hiyo inayo tambe hadenge nadhiri tena. Tume sualete tena, fasala nabii, mtu asalete Mtume sallallahu alaihi wasallam sualete mtu oyo mahala hiyo yawengo nadhiri tena muziza ambe hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliya yu'bad, hal mahala hiyo iko yani kabri ambo wathani, yani chintu taina hea ambo ishaka tambe hu abudulowa mahala hiyo kakisajisiwa ingio nadhiri kwa kaenda kutinda hapo chintu ongamila okumtinda tambe qalu la hadi anta yiko jawabu hizo taziko kasani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujisio ye umuntu namtindila mujitu tanamtindila ye mahala hiyo tamtindila ije nakutinda kama mujitu namtindilo yani qasdi hiyo kutinda hiyo ngamila namtinda mujitu. Mtume na kwa akida na kwa hada mahala hiyo yuko chintu ufanyowa yuko kabri yuko ishaka yuko ijiwe wantu hendo humtindio chintu hadile la tayiko tambie kana maki na Mtume swali nyingine tambie mtu hal kana fiha eid min a'yadihim, yani iko idi ya wantu majahili yashfanyu yani idi tambie min a'yadihim, yani ufanywa hapo kuli maka tambie الأعياد الجاهلية يعني إيدي ya wantu majahili. Aljahiliya ina ula mbili. Aljahiliya maana ضد العلم, ضد ya ilmu, mtu hada uni alimu ضد nini ni jahili. Tambie aljahiliya laha maana yani عام, يعني كل ما خالف العلم والحق, كل شيء يخالف له علمنا حقي سواء كان قديما أو حديثا. إنه وقت mbele ambo isa وهدو mtu oyo ni jahili maadama tana ilmu. Ya pili, maana ya pili ma kana qabla bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tasa mtume wetu kutumoa tambile hiyo adwa zamani aljahiliya, wakati ya majahili. Tambe kama Eid ni maana kullu ma yaudu wa yatakarrar, hiyo Eid maana kullu chintu hurudo kulli ma kafanywa hiyo hadwa Eid. Tambe hiyo hadwa Eid yani la yamliku ibn Adam. Tayeb, hiyo kama hadi tena la tayiko jawabu kana hizo la yamliku au na tayiko jawabu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambile kama make omuntu ufi binadhrik, tambe ofisha nadhriyo hiyo nadhiri yabo ingiro ofisha fanya ambia la wafaa li nadhrin, haijuzu mtu kuofisha nadhri fi ma'siyati llah, naye ingio nadhiri asa mujitu, wala fi ma yamliku ibn Adam, wala fi ma la yamliku ibn Adam, wala chintu hamilki madamu tambe la yamliku qadaran tambe yani chintu qadri laha qadri kumilka, wala chintu mustahili mbili zeban يعني لا يملك شرعا في حق الله صيام العبد ولا يملك في حق العباد. تمام يتصدق بمال فلان yani chintu chaye hakadi kumilika shar'an tambe kana muntu ya idi yani isa muntu tuwaye hata ninge nadhiri hata mimi ninge nadhiri muntu ya idi ya Arafa tafunga tuwaye funze ndo dhambi na nadhiri hiyo haisihiba nadhiri ya maasiya tambe amo ninge nadhiri mali ya mtu fulani takutomola sadaka haijuzi, sio chintu haki yake ba jisai jawabu chintu ya milki kenda kutomola sadaka hujuza haijuzi tambe sio haki hiyo ni nadhiri ya maasiya haijuzi tena mtume rebele. Ibabu ya pili tafutalo insha Allah biidhnillah kana maka itafungula jawabu suali babu min ashirki النذر لغير الله يعني mukadam lango huyu ni shirki yani ni ukufri na shirki an-nadhru kwawe kinga nadhiri lighairi Allah shakwa mujitu kasana hata hiyo nadhiri ni ibada wa ibada la yajuzu sarfuha lighairi Allah, haijuzi mtu kufanya ibada kenda kumabudule shakwa mujitu. Hiyo nadhiri ni ibada haijuzi tena kwawe tuwawe fanyize nadhiri hadi lillahi alayya nadhrun yani Wami nakhtinda ngombe ka kabri ya shekhi fulani. Tambe ninge nadhiri kabri ya shekhi fulani kutinda ngombe, hiyo tena wani shirku billahi, ni akbar, shirkul akbar. Tambe hiyo ni shirkun akbar, haijuzi muntu kufanya jawabu kana hiyo. An-nadhru li ghairi llah lam yanaqid aslan, chuaye mtu fanyize jisio nadhiri hiyo, nadhiri hiyo aslan taku yani haisihiba. Tambe kada nikasana hada na ni nadhri ya maasiya lillahi jalla wa ala. Tambe النذر لغير الله شرك أكبر, tena ni shirki nkulu. Nadhri tena ni lamna nyingi shitakuwa inshallah kama shitakubaina hiyo nadhri. Tambe nadhru maasiya, maasiya nao sio shirki lakini ni haramu, haijuzi nao. النذر لغير الله لم ينعقد, hiyo chintu nadhri fi ayo fanyize shokwa mujitu takun aqida hiyo nadhri hiyo. Na nadhru maasiya nao yanaqid, lakini huwa ni wajibu kafaratul yamin, haijuzu kuofisha nadhri hiyo, lakini huwa wajibu kakake ni kafaratu yamin. Mujitu subhanahu wa ta'ala hade yufuna bin nadhri, Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwafalisha au wantu na kuwamadiha awajehofisho wantu ingo nadhiri. Tambe annahyu awali irebela ani nadhri ibtidaan, muntu kanza nadhri. Tambe kanza iyo nadhri irebela ni makruhu amu ni haramu, mbili zeba huo. Tambe ama muntu kuofisha falishiza madhi. Tambe yufuna bin nadhri, almaqsud hapa tena yufuna bin nadhri umumu taa, chuaye inge nadhri ya taa ndiye takuofisho, amba nadhri ya maasia haofishi. Tambe hiyo taa yani ay ibada jisa mujitu thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum, waliyufu nudhurahum ay yufuna taatuhum, maana النذر hapa yani maana taa, sio kwa aini nadhir, yani ay taa mtu hadi chuai mathalan inge nadhiri kwa aina sala, inge nadhiri kwa aina kufunga, inge nadhiri kwa aina kufanya itikafu, hizo zote hadwa nadhru ya taa. Ishtakuya insha Allah nadhri lam lazi zote ishtakudhukura insha Allah. Tayib, النذر tena iko maana ya nadhri lamna nyingi. Tambe nadhri ya kanda nadhru lijaj hado, tambe au nadhru muallaq ala husul shay. Tambe chuawe hade mathalan mininge nadhiri chiwami mzalila mana tafunga siku 10, hiyo hado nadhru muallaq. Tambe ala husul shay, nasakpata chintu ambo sura kure baruho chintu hade chiwami rudile kuna sigareti tafunga siku 10. Tambe hiyo hado nadhru yani kwawe na kure nafsi yo chintu. Tambe imma ala الفعل kwa aina kufanya chintu ya ibada ala husul alfard mathalan. Tambe au kwa aina kureba chintu ya nafsi yo. Tambe hiyo yote hujuza yani. Tambe lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile nadhri hiyo, an-nadhru la yati bikhair inma yustakhraju min al-bakhil, muntu bakhili hapendo kutomola chintu. Tambe ndiye tufanyo nadhri kasana hada o muntu bakhili kana na mamujitu wallahi mi sukhupi stomoli sadaka ila kumfanyiza yamina kusulu. Tambe o tena ni muntu bakhili. Tambe yani hafanyi chintu ila kakhisa nadhiri hiyo yaye hingilo. Tambe fakaannahu yaqul yani mfanyiliza chintu fulani na hamid kwa maka tukufanyiliza chintu fulani. Tambe hiyo tena hiyo yustakhraju min albaqil. Tambe mujitu hadithi subhanahu wa ta'ala tena hiyo nadhri hiyo tena wa kwa watu inga nadhiri haofishi. Mujitu hadithi wa minhum man ahada Allah min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Hadi michipata kitu fulani takutomona matai peto wele bakhili hiyo chintu cha ingo nadhiri tafanya takufisha. Tambe mujitu hadithi wa qawlu wa ma anfaqtum min nafaqatin أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. Yani wama anfaqtum nafaqa ay chintu yawe takutomolo hiyo nafaka ni chintu zaidi. Tambe min yani tambe hiyo nafaka tena wama anfaqtu ay nafaqa yani takutomolo min huna maana ايش zaida. Tambe wama anfaqtum min nafaqatin yani badlu almali Chiwaye nakutomola mali tambe, sawaan kana fil khairi tambe au hata sharri tambe, au nadhartum min nadhri, ambo inge nadhiri, fa inna Allaha mujitu hadiya ya'lamuhu na iwa jawabu izo zawe nafanyo mujitu subhanahu wa ta'ala haikharshiki kake chintu tambe. Tena muntu maadamu upata thawabu chiwaye nakutomola nafaka tambe, inawe chintu haba ambo inawe chintu ningi, lakini kuwaye nakufanya khalisi ya kalbie na nafaka hiyo nayo ya kutomola kwa muwafiqan li shar'i, kwa iwafikile shar'i ya mujitu subhanahu wa ta'ala tambe. Iyo tena muntu kuwaye nakutomola chintu, yani iyo ibada iyo ya aina kufanyo tambe, ina lamna ningi ya kanda ma takunu fihi shartan li sihhati al-amal fi al-ibada, yawe amurila iyo ni sharti amali iyo kwa ni sahiha sihhatan wa fasadan tambe. Misal dhalika mathalan iyo tahara mathalan, isa chiwawe tuna udhu, sala husiha? Haisihi sala, sala huwa ni batili. Chiwawe salile sala bila udhu, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdath hatta yatawadda tambe, haisihi tambe. Na kadhalika chiwawe iyo nia tukuleta kwa ama tayana kutawadha, iyo tahara iyo haisihi. Na kadhalika itikafu nao ni ibada tambe, itikafu ni ibada nao tahaja nia, chiwawe izi kuleta nia haisihi. Namna ya pili ma yakunu shartan lihusuli thawab, ni sharti jisawe kupata ajri iyo ibada iyo yafanyo tambe, kwa kuwawe kwa dhima yo kwa kuwao kamujitu kesho hakuzi tambe. Itha mathalan chiwaye muntu tete deni tambe, naye hapendi kulipa deni hiyo takwa kake shingoni tambe, ama chiwaye lisile tambe, chiwaye lisile tete deni kwa ajili kulipa tapata thawabu nafsi, ambo nafaka ya aina kwapo wanawe na kwapo mukewe tambe. Jisa Mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam, wa'lam annaka la tunfiqu nafaqatan tabtaghi bidhalika wajha Allah tambe, hatta ma taj'alu fi imra'atika, hatta yawe takumpo mukeo na wanawo chiwawe ingizeni yani tapata ajri tapata. Maana hiyo chintu ni wajibu iliko nakusulowa, lakini tapata ajri chiwawe ingize kako ni yani nafaka hiyo ya nakutombora. Ya tatu ma takunu fihi niyatun shartan li ziyadati athawab, ni sharti wenazo ajri tambile, lakini chiwawe ingize kako ni yani tapata thawabu akthari. Jisa kwa mtu kwa wantu wawili wala kulano wala nilo kwa kupatanisha tambie, kwa patanisha watu au tambe mujitu la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Isa tena chaifa nze jisio na ajri amu nao atana ajri nao ajri tada kama hadi wa man yaf'al dhalika ibtigha'a wajhi Allah fasawfa nu'tihi ajran adhima, yani takuwa ajri kuzaida ajri yawe ijopela yawe fanyizo. Hiyo tena ya kanda. Ya pili tena chiwawe isa azile munda matawe azile munda ingize kako ni yani ayi madamu ambo ayi hayawani takujo mina sura ajri kako mujitu tapata ajri ziada. Kasana tamam min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayamurru minhu al-insanu au ad-dawab ya'kulu minha illa lahu ajr nao ajri, lakini chiwawe nuwile nako takuwa nao ajri ziada. Lamna yani ma la yushtaratu niyya, haihtaji kwa kutania ma kana fi babu turuq, hiyo babu ya turuq yani chintu ila isa mathalan nguoyo suruaniyo ambo hanzo idirshile najasa mathalan idirshile mani ambo idirshile chintu kanumake wewe shile hapo ndirani ile mvula ibishile hanzu hiyo ifaize nadhifa iwele tahara. Isa we matawe weshelo hanzu hiyo ambo suruani hiyo weshelo hapo ndirani ikambalani weshelo tukunua kakwata kwa mvula takunadhifisha na iwa tukunua we, lakini sio ile mvula inadhifishize. Hal utahaja nia? Haitahaji hiyo nia ma babu makana babu turuq tambe, haitahaji nia tambe. Hizo tena mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa. Isa tena fi sahihi hadi an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala hadi qala man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi.
Tambe hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu anha na kwa hada nadhara an yutia Allah. Hapa tena kwa nadhara an yutia ismu shart. Tambe ni ismu shart, yani at-ta'ata yani muwafaqata al-amri bi fi'li al-ma'mur wa tarki al-mahdhur, hiyo ndio taa. Yani amri kwa iwafikile kwa na fi'li al-ma'mur, fanya chintu chawe pela fasaha fanya, wa tarki al-mahdhur, na kulata chintu chawe ambilalata wa epuka, hiyo ndio hadwa hiyo taa. Tena wa nadhara an yuti Allah, chwaye muntu inge nadhiri kumtia mujitu tambe namtii mujitu. Wa man nadhara, na muntu inge nadhiri kumfanya maasiya ya mujitu, haijuzi kuwaye fanya maasiya, fala yasi hadi isa tena. Babu hizi faida nyingi. Faida ya kanda wujub alwafa'u binadhri taa, ni wajibu mtu kuofisha iyo nadhiri yaye ya taa yaye kuma abudila mujitu. Hade lillahi alayya nadhru an usalli rak'atayn, sala rak'a mbili, iyo wajibu kuofisha. Tambe wajibu kuofisha. Ya pili tahrimu alwafa'i nadhr maasiya, haijuzi mtu kwa aina kuofisha nadhiri ya maasiya. Tambe lianna nadhri yani maasiya mujitu haijuzi mtu kwa hade chuai lillahi alayya nadhru an ashraba alkhamr, ninge nadhiri kuna khamrimi, haijuzi kuofisha nadhiri hiyo, ni maasiya, haijuzi kwa aina kuofisha nadhiri lamna hiyo, haijuzi kwa na kuofisha. Nadhiri tena ni lamna nyingi. Ya kanda nadhru almutlaq, nadhru almutlaq yani nadhru almutlaq kwa lillahi alayya nadhru an usalli rak'atayn, tambe hiyo tena hada nadhru almutlaq, ayi wakati taksala tambe rak'a mbili, tambe idha tuwaye takuvila yani kwa hada wakati fulani, hiyo hada nadhru mutlaq. Ya pili nadhru lijaji wal ghadab. Nadhru lijaji wal ghadab maana ta'liqu an-nadhr, yu'alliqu bi shay'in. Tambe hadi mathalan minge nadhiri kachiwamin rudile kuna khamri takufunga siku 10, hiyo hadwa alman'i kwaye kure baruhuye. Ambo ninge nadhiri chiwawe mtu fulani ile ka safari jisawe na kwa hado tafunga siku 3, hiyo tasdiq yani. Ambo takdhib tambe ninge nadhiri chiwami jawabu izi na zami na kwa hado ndi wanafaki tafunga siku 3, tambe hizo hadwa nadhru lijaj wal ghadab. Yani yukhayyar tena insan baina an yaf'ala, kwa yafanya jawabu hizo ambo kafaratul yamin, ambo kwa aina kutumula kafara ya chilapo kasanada Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire la tanzuru fi ghadab, yani mtu juwaina chilashtana rebela kwa kingira nadhiri. Ya tatu tena nadhru mubah, nadhri ni chintu mubaha, tambe ni mubaha. Mithalu dhalika yani hadi ninge nadhiri ka kwame takpanda gari, takwame takpanda gari. Tayeb, tambe kakwame tafanja panda gari kasajisio tena huwa nadhiri hiyo rukubu sayara, tambe hiyo huwa nadhri ni mubaha, tambe nadhri mubaha haidibi chintu. Ambo ninge nadhiri kakwame takuvala nguo fulani, hiyo nao ni nadhri ya mubaha, haidibi chintu mtu tuai nafanya ambo takhtumura kafaratul yamin. Tambe idha nadhara ahadukum, tambe kasana da hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam muke oyo inge nadhiri hadi chuai ninge nadhiri kwa mtume chuai ile kasafari kakwame kupiga tari kwa maki mtume ambaye piga tari hiyo ni nadhiri ya mubaha tena. Omuke o ambaye piga tari hiyo, tambire biga udrubu biduf baina yadi hadi chuwa mtume ile kasafari takupiga mbeleke tari mbele ya mtume, ambira mtume ambaye piga tari hiyo. Lamna yani nadhru almakruh yatambe kawai lillahi alayya nadhru an utalliqa zawjati, tambe inge nadhiri kwa kumlata mkewe, tambe hiyo tena huwa nadhru makruh. Ambo kwa inge nadhiri kuja tumu ambo shtungulu, tambe tena hiyo yote yani huwa ni nadhri ya makruhu, tambe wala yaf'al hasulo kwa inafanya. Tabe hiyo yani hiyo makruhu yani bi'tibari aslihi la sifatihi, bi'tibari asli ya chintu hiyo chwayo ni makruhu. Lamna yani nadhru al-ma'siyah, tambe Imma bitarki wajib au fi'li muharram. Tambe lillahi alayya nadhru alla usalli salatu aljamaa, hiyo bitarki wajib haijuzi tena. Hadi chwai hadi ninge nadhiri kusali basala jamaa, hiyo ni nadhri ya maasiya. Au fi'li muharram, lillahi alayya nadhru an ashraba alkhamr, tambe hiyo ambu lillahi alayya nadhru an aghtaba fulan, kumhamata mtu fulani, hiyo yote tambe imma yulzamu bikafarati alyamin ala qawl arrajih, kwaye kutomora kafara ya yamini. Tambe hadithu hiyo man nadhara ma'siya kafaratuhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam man nadhara nadhru al-ma'siya kafaratuhu kafaratu al-yamin. Tambe idha nadhara yani chwa inge nadhiri yani hiyo chintu ya maasiya. Tayib, chwa hadi lillahi alayya nadhrun yani an usalli rak'atayn tambe baada salati al-fajr وقت منهي عنه، مثلا وقت ربيلا ممكن صلى جاي هدي نك صلى هيجوز نا صلى تمام تمام هيجوز. عمو هدي لله علي نذر ان اصوم يوم العيد، نخفونغ متايدي هيجوز ممكن kufunga mutaidi hapo tena sura kakake kafaratul yamin. Tambe ambo chuai fanyize nadhri muallaq hadi lillahi alayya an asuma yawm al-ithnain al-qadim, munta Jumatatu inakuyo, munta Jumatatu yakuyo wafikirika kwao ni munta Idi, hapo tena haijuzu kwaye nafunga takfanya tena kafaratu kafaratul yamin, taktumala kafara al-yamin. Tambe nadhru taa, mtu kuingia lamna ya sita ni nadhri ya taa, inazo tena linamna tatu nadhri ya taa. Tambe muqabilu ni'ma, chiwami mujitu subhanahu wa ta'ala pozeze maradi aya yaminayo takufunga siku 10, takufunga siku 10, hiyo hatu nadhri ya taa. Chuai pete afia takufunga. Tambe au daf'i niqma, tambe chiwami manawa yani ambon dimi chiwami mujitu subhanahu wa ta'ala imtihani hii yani pete daraja sura daraja amina sum peto nakufunga siku 3. Tambie hiyo nayo hujuza, tambie nayo hujuza chuaye mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize ya aina sura hiyo hado nadri ya taa. Ambayo ya pili yulzimu ta'atan ghair min ghairi shart, tambie lillahi alayya nadhru an usalli, hiyo hado nadri nayo ya taa. Tambie hiyo nayo hujuza ile bichintu. Ya tatu tambie nadhru fi asli ash-shar'i مثل الاعتكاف مثلا، لله علي نذر أن أعتكف في المسجد 3 أيام. Tambe siku 3 kwame nafanya itikafu kama msikitini, hiyo tena wa wajibu na kwaye na kuufisha tena muntu chwaye inge nadhiri ya taa wa wajibu kwaye na kuufisha, chwaye inge nadhiri ya maasiya haofishi, lakini wa wajibu kutomora kafaratul yamin. Hizo ndio anwa'u za nadhri zasi chihadilo lamna sita hafidhani lisani za kuliwala insha Allah mara nyingine shtakinuza lisani kichambila biidhnillah insha Allah. Tutakureba darsi hata hapa biidhnillah insha Allah. Tutakutala suali zinu na wakati ya futuri na kutusha kwayo ni karibu kino. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala yuallimna ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamna wa yazidna ilman wa amalan wa jazakumullahu khairan.
Amin. Barakallahu fik Sheikh, jazakallahu khairan. Jamani tena wote inshallah wantu mazina.
Assalamu alaikum.